J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, tuko hapa tawi la J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe Maliasili, na tuko wazi kuanzia muda huu mpaka saa 4 kamili za usiku. Kwa hiyo kama uko maeneo mbalimbali Dar es Salaam, unaweza kufika katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Big Shango ndani ya Sheria Kamil All na Kibada Shule Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni yetu. Karibu leo, karibu pendeze, weekend nzuri kabisa, ikiwa pia ni mwezi wa 6, wanafunzi wamefunga mashule. Kwa hiyo kuna huduma ambazo zinaendelea kwa ajili ya wanafunzi. Tunafahamu wanahitaji kunyoa mitindo mbalimbali ambapo walipokuwa shuleni ilikuwa ikiwabana. Sasa tupo kwa ajili ya kuwahudumia leo, tupo kwa ajili ya kuhudumia leo wewe pamoja na familia yako. Mimi naitwa Babu Ali, karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangazie vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa siku ya leo. Tukiona Simba kule, ishu kubwa sana ni wajumbe kutaka kujiuzuru au kutakiwa kujiuzuru. Mwekezaji anaendelea kufanya kwake, lakini pia usajili ndicho kitu ambacho kinazungumziwa zaidi. Niko na magazeti matatu leo. Niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 2024, tayari mwaka umegawanyika, miezi 6 ndio hii hapa tayari ikiwa inaondoka. Umeamka poa sana. Kama hujaamka fresh, pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo na kwetu sote ndio kimbilio. Moja kwa moja gazeti Mwanaspoti siku ya leo, gazeti Mwanaspoti ambapo vichwa vya habari vichache sana siku hii ya leo vimeandikwa kuhusu Simba Sports Club ikisema kwamba tajiri ameamua, tajiri ameamua sababu 5 za vigogo kung'oka Simba. Nini hatima ya Mangungu na wenzae? Nini hatima ya Mangungu na wenzie? Gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini pia transfer zone ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi ndani ya gazeti Mwanaspoti. Tukiona Young Africans, Kagoma afunguka kusaini Yanga, Kagoma afunguka kusaini Yanga. Habari hiyo ambayo inapatikana ukurasa wa 3 ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini watoto walivyozama uraibu wa kamali, watoto walivyozama uraibu wa kamali, ukurasa wa 12 una habari kamili. Ni ripoti maalum ambayo gazeti Mwanaspoti leo imetoa ndani ya gazeti hili. Lakini pia tunaona JKT na Tabora saa 10 jioni pale Isamuyo, ni hatua ya mtoano, ikiwa ni siku ya kesho, ni Jumapili, ambapo huu utakuwa ni mchezo wa playoff JKT na Tabora, mchezo wa mtoano ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Vichwa vya habari vichache sana ndani ya gazeti Mwanaspoti. Kikubwa zaidi, kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti kuhusu kichwa cha habari ambacho kinasema kwamba tajiri aamua, tajiri aamua, sababu 5 vigogo kung'oka Simba, nini hatima ya Mangungu na wenzie? Habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanaspoti. Wengi watahitaji kujua undani wa habari hiyo, hatima ya Mangungu na wenzie, ikiwa tayari tajiri ameamua. Sasa tukiachana na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe siku ya leo. Nipashe nini ambacho kimeandikwa katika ukurasa wa nyuma burudani na michezo? Nipashe linasema kwamba Mo Dewji afyeka, Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba. Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba, baadhi yao wafunguka. Barbara atajwa kuchukua nafasi ya Barbara ataja kuchukua nafasi ya ndani ya gazeti Mwanaspoti leo. Kumradhi, gazeti Nipashe lina habari kamili. Lakini pia Yanga yaahidi kushusha kina Pacome wengine. Yanga yaahidi kushusha kina Pacome wengine. Ukurasa wa nyuma burudani na michezo una habari kamili. Baada ya kufanya vizuri sana katika msimu wa 2023-24, sasa wanataka msimu wa 2024-25 kwenda kufanya vizuri zaidi, na Nipashe leo litakupatia undani wa habari hizo. Tukiachana na Nipashe, gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Habari Leo kitu kikubwa ambacho kinaandikwa kwamba watatu wajiuzulu Simba, try again ajitafakari. Watatu wajiuzulu Simba, try again ajitafakari. Ndani ya gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele una habari kamili. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Lakini pia Karia atoboa siri ya ubora wa ligi kuu. Karia atoboa siri ya ubora wa ligi kuu, tukiwa na mafanikio zaidi chini ya rais wa TFF Wallace Karia atoboa siri kitu gani ambacho kimesababisha ligi kuu kuwa bora na misimu hivi karibuni kushika namba nzuri sana katika viwango vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF.
Sasa atoboa siri hiyo Rais Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Roma Mkatoliki achia albamu ya kwanza. Roma Mkatoliki achia albamu ya kwanza, ukurasa 21 una habari kamili. Lakini pia tunaona hapo kocha mpya Singida Big Stars yatajwa, kocha mpya Singida Big Stars yatajwa. Undani wa habari, Habari Leo gazeti litakupatia habari kamili. Magazeti matatu siku ya leo, gazeti Nipashe, gazeti Mwanaspoti na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika kwa ajili ya habari hizo kiundani zaidi, na pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa ajili ya tetesi mbalimbali. Mbali na hapo, update mbalimbali, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kitu kikubwa zaidi ni kukaribisha leo kufanya huduma safi kabisa katika saluni zetu zote kwa bei nafuu kabisa. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Hapa tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, na tupo wazi kuanzia sasa hivi ambapo unanitazama mpaka 4 kamili za usiku. Lakini pia tuko wazi katika matawi yetu mengine, Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Tanzania na tunaosha bure. Tunafanya huduma nyingine kama pedicure, manicure, tunafanya scrub, tunapaka black, tunapaka wave na huduma nyingine nyingi sana. Na katika saluni zetu za kike tunasuka mitindo yote ya nywele, tuna blow dry, lakini pia tunafanya simple makeup na pia tunafanya huduma nyingine kama bonding, kushonea weaving na huduma nyingine nyingi sana kwa bei nafuu kabisa. Ukurasa wetu wa Instagram ni mmoja @officialjrmtita_unisex. Tunapatikana pia kwenye Facebook page kwa jina la J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza asubuhi ya leo, kuanzia sasa mpaka baadaye. Ikiwa leo ni weekend nzuri kabisa, njoo na familia yako, njoo na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kupata huduma bora za saluni kutoka hapa kwetu. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.